Naam, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea simulizi au story ambayo ni ya kweli kabisa imetokea. Inamuhusu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Jasmini. Huyu Jasmini alikuwa anakabiliana na matatizo ya kimapenzi, na katika mapenzi yake tatizo lilikuwa ni dogo tu, ni kwamba alikuwa na mpenzi wake ambaye aliamua kumwacha kisa yeye alikuwa na mtoto kutoka katika mahusiano yake yaliyopita. Yaani huyu mpenzi wake alikuwa hataki kuwa na huyu mwanamke kisa ana mtoto mwingine na mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano hapo awali. Mwanaume wake huyu mpya alikuwa anaitwa Solomoni. Jasmini aliamua kufanya maamuzi magumu sana ya kuajiri mtu kwa ajili ya kuua baadhi ya watu ili mradi tu arudishe mahusiano yake yeye na Solomoni baada ya kumwacha. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili ujue kitu gani ambacho kilitokea baada ya Jasmini kufanya maamuzi hayo magumu na nini kilimkuta. Solomoni baada ya kufanya maamuzi ya kuachana na Jasmini, Jasmini alimuuliza kwa nini umeamua kuachana na mimi? Na Solomoni wala hakukwepesha maneno. Alimwambia tatizo sio wewe, tatizo ni mimi. Siwezi kukubali kuwa na mtoto wa kufikia. Hii ilimfanya Jasmini ajisikie vibaya sana kwa sababu mtoto wake alikuwa na umri wa miaka 3 na ni mtoto wa kiume. Na hata hivyo, cha ajabu zaidi ni kwamba Jasmini alishangazwa na majibu hayo ya Solomoni kwa sababu hata huyo mtoto wake wa kiume alikuwa haishi naye, bali alikuwa anaishi na bibi yake. Lakini Solomoni alikuwa anaona kama vile mtoto huyu angezuia baadhi ya mapenzi, asingekuwa anapata attention ya kutosha kutoka kwa Jasmini, kwa sababu Jasmini angekuwa anamjali zaidi mtoto kuliko yeye. Na alikuwa anatamani sana Jasmini amuondoe mtoto huyu katika maisha yao, lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Solomoni aliamua kufanya maamuzi ya kuachana na Jasmini, kitu ambacho kilimuumiza sana Jasmini, kisa kuachwa na Solomoni, mwanaume ambaye alikuwa anampenda kuliko mwanaume yoyote ambaye ameshawahi kuwa naye katika maisha yake. Jasmini siku moja aliamua kwenda kumwambia Solomoni jambo ambalo ameamua kulifanya, ambapo alimwambia kwamba yule mtoto nilikuwa naye nilimtelekeza, kuna sehemu nimemtelekeza, nimeendesha gari nimemwacha huko msituni. Kitu ambacho ni ngumu mtu kuamini kwamba kweli mama anaweza akafanya kitu kama hicho kwa mwanae. Kwa hiyo Solomoni hakuweza kabisa kuamini stori hiyo ambayo Jasmini amemwambia. Sasa pia vile vile Jasmini alikuwa hana ushahidi wowote ule wa kumuonyesha Solomoni kwamba kweli alichokisema kwamba amemtelekeza mtoto yule msituni ni kweli amefanya hivyo. Kwa hivyo basi alichoamua kukifanya Jasmini, ikabidi atafute wazo lingine, ikabidi aingie mtandaoni na kuanza kugugo kutafuta mtu ambaye anajihusisha na kuua watu. Yaani kwa lugha ya Kiingereza wanaita hitman. Kibaya zaidi ni kwamba Jasmini alikuwa hana uzoefu na shughuli hizo, yani jinsi ya kutafuta mtu ambaye anaweza akamfanyia kazi hiyo ya kumtoa mtu hai, yani hitman.
Hivyo basi Jasmine akaendelea kusearch, akakutana na website ambayo inahusiana na hizo kazi. Jasmine aka-apply kwamba anatafuta hitman katika hiyo website ambayo iko katika dark web. Kilichotokea ni kwamba Jasmine ilibidi aache pale mawasiliano yake kwamba anamhitaji huyo hitman, yani mtu ambaye anaweza kumwajiri kwa ajili ya kutoa mtu mwingine uhai. Kwa hiyo Jasmine aliacha pale namba zake za simu kwa ajili ya mawasiliano, kama akijitokeza mtu ambaye professional yake ndo hiyo, basi amtafute. Baada ya muda mfupi ni kwamba Jasmine alipokea ujumbe kwenye simu yake akiwa anaulizwa, je, ni nani unataka atangulizwe ahera? Yani nani unayetaka auawe? Kwa maana ya kwamba tayari huyo hitman, baada ya Jasmine kuacha namba zake za simu kwenye website hiyo, kuna hitman alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Na Jasmine alivyotumiwa huo ujumbe kwamba ni nani ambaye unataka auawe, ni kwamba Jasmine alijibu bila kusita kwamba anachotaka ni kwamba anataka mtoto wake achukuliwe apelekwe mbali sana na pale palipo, na anataka auawe haraka iwezekanavyo. Na huyu jamaa ambaye alikuwepo kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, moja kwa moja ilibidi amjibu gharama ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya tukio hilo, ambapo alimwambia kwamba ni milioni 7.5. Na moja kwa moja Jasmine alikuwa tayari kuitoa pesa hiyo kwa ajili ya hilo jambo lifanikiwe. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba ile website ambayo Jasmine alienda kuweka pale mawasiliano yake akiwa anahitaji mtu ambaye anaweza kwenda kumtoa uhai mwanae kwa ajili tu ya kuokoa mapenzi ambayo yuko nayo kwa Solomoni. Ile website iliandaliwa na kijana ambaye alikuwa na malengo ya kuokoa watu kwa kuweka ile website mtandaoni kwa lengo la watu ambao wako desperate au wana uhitaji wa kufanya vitu vibaya kama hivyo kwa binadamu wenzao, wakimtafuta atoe taarifa polisi na kuwapa habari kwamba kuna mtu anataka kufanya hivyo kwa ajili ya kumtoa uhai binadamu mwingine. In short ni kwamba ile website haikuwa na dhamira kweli ya kuchukua kazi za kwenda kutoa watu uhai, bali ilikuwa pale kama mtego, na mtego huo kwa bahati mbaya au nzuri amekuja kukamatika Jasmine. Kwa Jasmine alivyofanya mawasiliano na huyu kijana akidhania kwamba ndiye muuaji mwenyewe kwenda kumuua mtoto wake, maamuzi magumu ambayo Jasmine aliamua kuyachukua kwa ajili tu ya kuokoa mapenzi yake na Solomoni. Kumbe ilikuwa ni website ambayo iliwekwa kama mtego kwa ajili ya kukamata watu wenye dhamira mbaya kwa binadamu wenzao. Kwa hiyo moja kwa moja polisi walipigiwa simu na kupewa habari na kupewa namba za Jasmine na malengo ambayo alikuwa anataka kuyafanya, kwamba anataka kumuua mtoto wake mwenyewe wa kumzaa mwenye umri wa miaka 3 kwa ajili tu ya kuokoa mahusiano yake yeye na mpenzi wake. Polisi moja kwa moja wakaanza upelelezi kwa ajili ya kumkamata Jasmine na kufuata sheria nyingine ambazo zipo kwa ajili ya kitendo ambacho kibaya cha kinyama ambacho alikuwa amedhamiria Jasmine kufanya. Na kibaya zaidi ni kwamba ushahidi ulikuwepo kwa sababu Jasmine alituma mahitaji yote na kila kitu ambacho alikuwa anakitaka kifanyiwe na huyu muuaji kwa njia ya message. Kwa hiyo polisi walipata zile message kama ushahidi na haraka sana wakamweka Jasmine chini ya ulinzi baada ya kumkamata.
Baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Jasmini alikuwa ni mwanamke ambaye sio mzoefu katika mambo hayo, lakini alikuwa tu ni ujinga wa mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa Solomoni ndio alimpelekea yeye kufanya vitu kama hivyo. Jasmini alipokamatwa tu na polisi ilibidi azungumze ukweli wote, sababu ya kufanya hivyo na kila kitu, na stori nzima ikawafikia maaskari, na maaskari wakaiamua kuitangaza kwa watu wengine kupitia vyombo vya habari ili waweze kufahamu na watu pia wachukue ilani na kukomesha kabisa vitendo kama hivyo. Kwa hiyo polisi walimkamata pia na Solomoni ambaye ndo mpenzi wa Jasmini, japokuwa Solomoni hakumwambia Jasmini amuue mtoto wake, ila chanzo cha haya yote ilikuwa ni Solomoni kumkataa Jasmini. Kwa hiyo Solomoni naye pia alikamatwa. Na ninachoweza kusema ni kwamba picha unazoziona sasa hivi ndio picha halisi za Jasmini na Solomoni katika maisha yao ya uhalisia. Kwa hiyo sio story ya kutunga, hii ni true story ambayo imetokea. Na bahati nzuri tunachoweza kusema ni kwamba kijana au mtoto mwenye umri wa miaka 3 ambaye alitakiwa kuuawa kisa tu kuokoa mapenzi ya Jasmini kwa Solomoni amenusurika kifo. Na sasa hivi anaishi vizuri kabisa kwa furaha na bibi yake. Na hii yote imetokea Miami, Florida, Marekani. Kwa hiyo shout out sana kwao. Ukiwa kama mdau, endelea kuwa nasi, endelea kuwa karibu nasi. Pia vile vile hakikisha una subscribe, unaweka maoni yako. Tutakuwa tunazidi kukuletea visa vya kweli ambavyo vimetokea, hususan visa vya ajabu, vya kushangaza na kusikitisha kutoka nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali duniani. To follow, subscribe, weka maoni yako. Asante sana.